Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo majina yangu naitwa Isaac Saruni, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ningetaka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu ni sababu ya kunipa nafasi hii na kuniwezesha nikawa uhai siku ya leo. Tunapokuja na kumega mkate wake Bwana pamoja. Pia ningetaka kuchukua nafasi hii kushukuru sana Reverend na uongozi wote wa kanisa. Mungu awabariki sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kuleta neno la Mungu. Kwa hivyo najua kwamba niko mahali panapofaa, ni sababu nimekubaliwa na baba yangu akiwa mahali hapa. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hivyo ninayo furaha kubwa ni sababu ya siku ya leo, tukijua kwamba ndiyo Jumapili ya mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua hayo. Eh? Unajua hayo? Ni Jumapili ya mwisho katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa uhai na ukiwa umeiona siku ya leo, ni uko na jambo la kumshukuru Mungu, uko na jambo la kumwinua Mungu, uko na jambo la kunyenyekea mbele zake Mungu na kusema anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka tu tutaenda kuliona neno lake Mungu ili tuweze kuona ya kwamba siku ya leo Mungu amekusudia mambo gani tuweze kuyajua na anataka tuweze kusikia nini kutoka kwake. Ni sababu yeye hukusanya watoto wake akiwa na kusudi. Yeye huwaleta watoto wake pamoja akiwa na jambo. Ni sababu anatutakia mema na anatujalia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la siku ya leo niko na ujumbe ya kwamba Mungu anatujua. Mungu anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ambao umeketi hapo, nafasi hii ambao Mungu amekuweka uhai, ningetaka kukumbusha ya kwamba Mungu anakujua na anakufahamu vizuri sana, na ndio maana amekuweka uhai siku ya leo, ndio maana unapumua siku ya leo, ndio maana uko na nguvu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pengine ungejiuliza, na je, Mungu ananijua namna gani? Mungu ananifahamu namna gani? Mimi kama mwanadamu, Mungu ananifahamu namna gani? Lakini ningetaka kuambia kwamba katika kitabu cha Psalms 139, Psalms 139, tukianzia hapo Zaburi 139, ukisoma kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa mstari wake wa kwanza hadi wa sita. Biblia inasema ya kwamba mstari wa kwanza, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayaabiriki, siwezi kuyafikia. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Vile nimeanzia nimekuambia kwamba Mungu wetu anatufahamu na anakufahamu vizuri sana. Ni sababu huyu Mungu kabla wewe kuumbika, katika wakati ule ambapo hatukuwa tumeumbika ndani ya tumbo za mama zetu, Mungu alitujua na akatufahamu.
Siku ya leo mstari wa kwanza Biblia imesema ya kwamba E Bwana, umenichunguza na kunijua. Kwa hivyo sababu Bwana ametuchunguza na kutujua, hakuna jambo lolote ambalo tunawezajificha kwake. Hakuna hata yale ambayo unaweza kuwa ukiyawaza ndani ya moyo wako, ukiwa umekaribiana na rafiki yako, ukifikiria kwamba hajui, tunaye mmoja ambaye anajua ni nini unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kujulikana ni hali saa zingine inakuwa tatanishi kidogo, na sijui utaniuliza ni tatanishi namna gani? Ni sababu Mungu yeye mwenyewe anasema anatujua. Our God knows us. Anatujua. Kwa hivyo hakuna mwanadamu aliye mzee ako duniani siku ya leo ama mtoto ambao amezaliwa siku ya leo ambaye hajulikani na Mungu. Na sisi kama wanadamu saa zingine tunapenda sana kujulikana, na hata pia watu wanapenda kutuchunguza, kutujua, na ni kawaida ya mwanadamu. Mwingine anaweza penda kukujua ni sababu ya hali nzuri ambayo ulio nayo. Mwingine anaweza taka kukujua ili pengine afanye mambo kinyume na mapenzi yako ama na mapenzi ya Mungu. Kujulikana ni tofauti. Kuna watu waliojulikana hata na serikali na ama wale watu walio katika nyadhifa kuu katika serikali na wanafurahia wakijulikana hivyo. Na kuna mwingine kama vile wakati mwingine mtu ndio akujue lazima awe na ufahamu au ama awe na information nyingi kuhusu maisha yako, na ndio mtu aseme ya kwamba na huyu mtu ninamjua. Wakati mwingine tunaitwa, utaweza alikwa na mtu akitaka utoe ushuhuda wake ama recommendation, reverend, pengine watu wamekuja kanisani wakitaka recommendation, na pengine recommendation unataka upee mtu ambaye unamfahamu vizuri. Ni sababu pengine anahitaji kupeleka pengine cheti fulani kwa watu ambao wanakihitaji na ungetaka kuwa mshuhuda wake. Kwa hivyo kama una information nzuri ama kama uko na habari nzuri kuhusu yule mtu, utaweza kubali pengine kumsainia ama kumpendekeza. Kwa hivyo uko na habari nzuri kuhusu yule mtu, uko na habari nzuri, ukiulizwa utapatiana jambo kuhusu yule mtu, sababu uko na ufahamu wake, unamjua, unamfahamu, una maelezo mazuri kumhusu. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kwa hivyo hali ya kumjua mtu lazima umfahamu vizuri. Na pia katika dunia hii unajua kuna mambo mengi, utaweza kuta kuna mtu wewe mwenyewe ataweza patiana habari yako, hata pengine mambo ambao wewe haujijui. Na juzi kuna daktari fulani alimsaidia bibi yangu kujifungua yule mtoto wetu wa mwisho, na kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwangu na akanipigia, na ikawa lazima angekuja mpaka kwangu nyumbani. Sasa alipofika, yule mtoto mdogo ambaye alimsaidia kujifungua alikuja na akamsalimia na akasema, hii na nikale katoto. Kumaanisha aje? Ako na ufahamu wa kuanzia mtoto wake, na huyu mtoto yeye haufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kueleza namna gani wewe utaweza kuwa hapo na pengine kuna mtu ako na ufahamu kukuliko. Itaweza kuwa ni ufahamu mzuri ama ufahamu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo yote haijalishi, lakini sababu kuna kujulikana kuliko kuzuri.
Mungu wetu anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ametuchunguza. Basi tunasema ya kwamba wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Kutoka kuzaliwa kwetu Bwana alitujua na akatufahamu, na wewe unafahamika vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika makusudio yake Mungu, katika mambo mpangilio yake Mungu, yeye alikujua na ndipo akawa ako na mpangilio mzuri, ako na good plan for us in this moment, ya kwamba ana mpango mzuri sisi tukikaa kama watoto wake, ana future nzuri kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye tunyenyekee kwake na tukae kwake kila wakati, sababu anatufahamu. Ningetaka tu kukumbusha, anakufahamu, analifahamu wazo letu. Kwa hivyo wewe pengine utaweza kaa wewe tu ukiwaza tu, lakini wakati unapowaza jambo lolote, jua kuna yule ameliwaza mbele, analijua mbele yako. Kunaye Mungu amelijua, kunaye Mungu anaufahamu ni nini unaenda kukifanya. Kunaye Mungu anajua mwanzo wako na hata pia mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vazi inasema ya kwamba umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Mungu anayejua kwenda kwetu katika mambo yote ambayo tunayapanga kuyafanya na jinsi ambavyo tutakavyoenenda, this plan ambayo Mungu ameweza kuiweka juu yetu ama mbele zetu, anajua mambo yote, alitufahamu kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo utaweza ona ikitokea wakati huu ama ukifikiria kulifanya jambo lolote, lakini Mungu alilijua mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ukisoma katika Mathayo 10 mstari wake wa 30, ni sababu hatuwezi jificha mbele ya Mungu, na hakuna siri yoyote ambayo utaiweka ukifikiria haujulikani. Utaweza ficha mwenzako, utaweza ficha rafiki yako, utaweza ficha bwana yako, utaweza ficha mke wako, utaweza ficha watoto wako, lakini Mungu anayafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapo nimesema Mathayo, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabika zote. Hii ni maajabu namna gani? Nani amewahi keti siku moja akaenda kwa kinyozi akamwambia, nikusanyie nywele zangu zote nianze kuhesabu moja moja moja, mkono juu? Kwa hivyo hakuna, ni sababu Mungu anajua hizo nywele zako, anakufahamu, anataka kutueleza namna gani. Kama anayajua nywele zilizo katika vichwa vyetu, kwa hivyo hakuna jambo hata moja halifahamu na halijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu yeye ni mwaminifu, yeye ni mkuu na anayajua yote, anafahamu yote. Na ukisoma katika Yeremia 1, Yeremia 1 kia mstari wake wa 5, uone ya kwamba sababu Mungu anatujua na alitufahamu na akawa na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Kwa hivyo na tutaona katika Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Kabla sijakuumba, huyu anamwambia Mungu akimwelezea Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakaza, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nataka kueleza namna gani? Sababu Mungu alitujua. Jambo lingine ambalo limefanyika, Sababu haukuja duniani bure tu uonekane tu duniani, lakini alikuumba akiwa na kusudi kubwa. Na wewe ambao umeketi hapa, jua ya kwamba kuna kusudi ambalo Mungu alikuumba nalo, sababu alikufahamu. Biblia inasema ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Before I formed you in the womb, I know you. Ufahamu hili kwanza, nilikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akipanga na mipangilio yake siku ya leo ya kwamba uko mahali hapa, jambo ambalo unalolifanya ndugu yangu, dada yangu, Mungu alikujua kwanza, na baada ya kukujua, Biblia ikatuambia kwamba na kabla hujatoka tumboni nilikutakaza. Kwa hivyo kabla uumbike katika tumbo la mama, Mungu akakujua kwanza. Sijui mnaelewa hiyo? Inaeleweka kabla. Lakini baada sasa pengine ukiendelea kuumbika, Biblia inasema before you were born I set you apart. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya nini? Nilikutakaza. So wewe umeketi hapa, jua ya kwamba kuna jambo, because Mungu alikuleta kuwa na sababu, alikuna kusudi kuu lako kuishi siku ya leo. Tumepitia hali ngumu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumepitia hali ngumu ya maisha, lakini hiyo haijalishi. Mungu ako na mpango mzuri. Ako na mpango mzuri. Sababu ya nini? Nilikutakaza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo Mungu alifanya kwa Yeremia ni ya kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo kuna jambo ambalo Mungu alipomwelezea hivi Yeremia, kuna jambo ambalo alikuwa amempangia. Kama vile nasi siku ya leo kuna jambo ambalo Mungu ametupangia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hauko hapa bure. Mungu hakujakuweka uhai mpaka tarehe hii 27 ya Disemba bure. Bwana Yesu asifiwe. Na niwakumbushe ya kwamba kama vile tumeongoza katika neno, umesikia likitaja jambo kama hilo kwa maombi, umesikia tukitaja mambo kama hayo. Tumepitia mambo magumu katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huyu aliyajua haya yote, si hapo amelala. Mungu aliyajua haya mambo yote, alijua huu ugumu wote. Nani angejua Disemba kama siku ya leo kutakuwa na ugonjwa wa korona? Nani angejua? Nani angefahamu mambo ambayo tumeyapitia katika mwaka mzima? Lakini Mungu aliyafahamu haya yote, aliyajua haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akamwambia Yeremia ya kwamba nilikujua, nilikutakaza uwe nabii wa mataifa yote. Kwa hivyo nabii Yeremia, ingawa alikuwa na nafasi ya kuanza kujibishana na Mungu ya kwamba yeye ni mtoto, kama vile nasi siku ya leo Mungu ameweza kutuumba na anasema anatufahamu, lakini anapoleta kazi yake tunaanza kutoa visababu. Sisi hatuko wa kwanza. Nabii Yeremia, Mungu akimuumba alitaka afanye awe na kusudi kubwa ya kuweza kumtumia kuupeleka ujumbe wake kwa taifa ambalo lilikuwa limemkosea Mungu. Na Mungu akitaka kutumana, alijua aliweza kumuinua ili aweze kumtumia afikishe ujumbe wa Mungu katika lile taifa, ama wafikishie wale wakuu, ama wafikishie wale wafalme habari ya kwamba Mungu amekasirishwa na wao na wana wa Israeli. Lakini akaanza kusema mimi ni mtoto. Sijui siku ya leo nasi Mungu sababu ametujua na akatutenga tumfanyie kazi, sijui ni sababu gani hii ambayo huwa tunaitoa kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tujifahamu, tujielewe, ili tusiwe wa kukuwa na visababu. Tuwe watu ambao wamejua kwamba wameumbwa kukiwa na kusudi kubwa, na katika kusudi hili Mungu amekusaidia ili uweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kazi aina gani ndani ya nyumba ya Mungu. Haijalishi ni kazi aina gani ndani ya jamii. Pengine Mungu amekuweka mahali, amekuweka akiwa na sababu. Haijalishi ni jamii ambayo Mungu amekuweka ndani yake, amekuweka mahali pale ukiwa na kusudi. Pengine wewe ndio utainua ile jamii, wewe ndio utaleta umoja. Wengine hawamjui Mungu, wewe ndio utatumika kuwaleta katika nyumba ya Mungu, wewe ndio utatumika kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mahali ambapo unafanya kazi, pengine watu hawamjui Mungu, lakini wewe utaweza tumika kuwaleta katika ufalme wake Mungu. Ni sababu amekuumba, alikujua, akakutenga na akakufanya wa kulihubiri neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo siku ya leo nawaambia tuko katika mwisho wa mwaka. Mungu hajakuweka bure, hajakufikisha Muregi. Mungu hajakufikisha hadi siku ya leo bure tu. Kuna kusudi ambalo Mungu ukilitambua tu, Mungu ataendelea kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Mungu wetu liinuliwe. Kwa hivyo tukiendelea pia, kuna katika maisha yetu niwakumbushe ya kwamba Mungu katika mpango wake akipanga alifahamu na akajua siku ya leo. Na nikawaambia kwamba katika tukianza mwaka mambo mengi yamefanyika, na kwa upendo wake Mungu na neema zake ametufikisha siku ya leo, na tuko na jambo la kumshukuru Mungu. Pengine wewe sijui umepitia mambo mangapi ama umepitia nini katika mwaka huu, na wengi wetu tutaweza simama tukitangaza hali ya kilio, tutaweza simama tukiwa tumesononeka sana katika mwisho wa mwaka huu. Hiyo haijalishi. Wacha nikukumbushe nikwambia kwamba bado Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasikiza televisheni nyingine juzi, na nikawa nikijiuliza katika moyo wangu, na kukawa kuna mama mmoja ambaye ukimwangalia at least miaka yake ilikuwa imeenenda sana. I think alikuwa above 45 huko. Huyo mama alikuwa anatoa ushuhuda na ameitwa katika ile runinga ili aweze kuhojiwa historia yake, na alielezea venye amekaa bila watoto na mume wake alikuwa pale, na wakaelezea mambo yale ambayo wamepitia. Na alifika mahali akasema ya kwamba alikuwa ameshikana na wadada wengine na hali ya kuomba, hata hawakuwa na mtoto, na wakawa na nafasi ya kumwomba Mungu, lakini walipokuwa wakimwomba Mungu hawa wanafanikiwa, wanapata watoto, lakini yeye anabaki pale pale hana mtoto. Lakini nashukuru Mungu sababu akiweza kuelezea ama akipatiana habari yake, alikuwa anaelezea akiwa ameshika watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo moja alisema, huu ni mwaka wake. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wake. Sisi wengi wetu tutazalia tukisema mwaka mbaya, mwaka ambao ni wa corona, mwaka ambao watoto wetu hawajasoma, mwaka ambao hatuna pesa, kilio kilio. Yes, tutazalia. Tutaweza kuwa tumepitia mambo magumu, lakini hayo yote, wacha nikwambie, katikati ya hiyo yote kuna watu wamesimama na kurukaruka wakisema huu ni mwaka wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema huu ndio mwaka nimemuona Bwana. Miaka mingine haikuwa na corona. Miaka mingine nilikuwa na pesa ilikuwa imejaa katika mfuko. Miaka mingine yote nilikuwa nasherehekea. Miaka mingine yote nilikuwa na mambo, lakini sijawahi tendewa na Mungu jambo kama hili. Limekuwa kilio katika moyo wangu.
Nimebarikiwa, walikuwa wamewashika watoto watatu, bwana yake ameshika moja na yeye kuna mwingine hapa. Je, hii ni furaha aina gani? Watu wakilia kuhusu mwaka huu, yes, tutalia, lakini wacha niwakumbushe, Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Ni sababu alikujua na akakufahamu. Kwa hivyo hata tukifika mwisho, weka moyo wako, jiachilie kwake Mungu, bado Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu ni yule yule, habadiliki. Ni yeye alikuwa mwanzo, ni yeye aliyeko siku ya leo, na baada ni yeye tu atakuwa. Usife moyo ndugu yangu, kaa kae kwake Mungu, kaa katika mapenzi yake Mungu, na Mungu bado atatimiza. Ni sababu ako na kusudi. Kama alikuwa na kusudi sababu ya Yeremia, na akamtenga na akamfahamu na akambariki, hata nasi siku ya leo, vumilia ndugu yangu, vumilia dada yangu, mwaka huu utaisha, mambo ulio nayo itaisha, Mungu wetu atazidi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone katika Psalms 23. Najua mnaifahamu wengi. Verse 1 to 4. Zaburi 23 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la kivuli kivuli cha mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Biblia nikisoma katika andiko hili ama katika mistari hii, ilikuwa inanikumbusha ya kwamba ingawa nitaweza kuwa ninapitia hali ngumu, mstari wa kwanza yaani nikumbusha ya kwamba Bwana niko naye mchungaji. Ingawa ninapitia hali ngumu, lakini niko naye mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sitapungukiwa na kitu chochote. Yeremia ingawa aliweza kuelezewa haya yote ya kwamba nilikujua, hakukosa kupitia mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze hata afikie mahali alifika, hakukosa kupitia mambo magumu, hakukosa kupitia changamoto, hakukosa kupitia hata kudhulumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alifikisha ujumbe wake Mungu. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Yesu Kristo ambao siku ya leo tunasherehekea kuzaliwa kwake. Biblia tu ilieleza na ikaeleza venye Yesu Kristo atazaliwa. Lakini Yesu Kristo kuja hapa duniani na akaweza kuzaliwa, akakuwa kama tu mtoto wa kawaida, akiongozwa na Mungu na akilindwa na Mungu. Na hiyo hali yote hadi akaja kuwa kusulubiwa pale msalabani. Lakini yeye ndiye atakuja kuwa ndiye aliye Mwokozi wetu. Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Haya yote hakukataza Yesu Kristo kufika na kuleta plani ya Mungu kukamilika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu na dada yangu, ningetaka tu kukumbusha mchana wa leo. Haijalishi nini unapitia, Mungu anakufahamu. Mungu anakujua. Lako tu uendelee kusimama imara. Uendelee kuvumilia na kumngojea huyu Mungu. Kama haujamjuana na huyu Mungu, hata kama uko duniani, yeye anakujua. Yeye anakufahamu. Lako tu ni kujipatiana mbele zake Mungu, ili kusudi lake liweze kutimia katika maisha yako.
Pengine kuna mambo pengine huwa inakosa kutimia katika maisha yako, ni sababu haujakubali kujiachilia kwake Mungu. Haujaachilia Mungu aweze kutawala maisha yako. Haujajiachilia Mungu aweze kukutawala na kumfanyia kazi yake. Siku ya leo jiachilie mbele yake Mungu, sababu amekupatia hadi siku ya leo uweze kuona siku ya leo, mwaka huu ambao tumekuwa tukisema ni mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa naangalia naona katika mwaka huu bado tu watu wanafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka huu si kanisa bado kanisa hili tunaona tunafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. I think last year hatukuwa na mawe kama hii imemwagwa hapa nje. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka huu bado kuna watu, mtu atasimama na ashukuru Mungu nimeweza kubarikiwa na plot. Katika mwaka huu kuna watu watasimama na kusema Mungu amenibariki na gari. Katika mwaka huu kuna watu wamebarikiwa na watoto. Katika mwaka huu mambo makubwa imefanyika. Ingawa kuna mambo imekuwa ya kilio, lakini tuko na jambo la kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru sababu ya nini? Ukirudi kukumbuka ya kwamba alikujua, akakufahamu na akakutenga, ni sababu ya kazi yake, unainuka na kumshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka tu kuambia kwamba tuendelee kumngojea huyu Mungu, tuendelee kujiachilia kwake Mungu, na Mungu wetu aliye na uwezo na nguvu zote ataendelea kutubariki. Ni sababu hakuna anayemwamini Mungu, hakuna atakayemwamini Mungu, Mungu atakosa kumshika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wake wa 4 Biblia inatuambia katika Psalm, hiyo nimesoma ya kwamba 23. Na nijapopita katika kati ya bonde la kivuli cha mauti, sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hakikisho ambalo Mungu anatupatia. Kuna hakikisho ambalo Mungu ametupatia ya kwamba ingawa napitia magumu, ikifanana na bonde la kivuli cha mauti. Katika mauti sio mambo mazuri iko mahali pale, sio kicheko. Kuna mahali unapitia, unasikia moyo wako umesikia ni mzito, moyo wako unaumia, moyo wako una machozi, ingawa unapitia katika kipindi kile, lakini aliyemtumainia Bwana, Bwana Yesu asifiwe, anayemtumainia Bwana huyo hataogopa mabaya, ataendelea kusimama. Na ndio maana hata saa hizi wakati ambapo kumetangazwa hatari za korona, bado wanaomtumainia Mungu wanajitoa na kuja kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na tumetangaziwa katika tarehe 31 hali ya mkesha. Kuna mwingine anasema hapana, mimi siwezi kanyanga hapo. Lakini wale wanaomtumainia Mungu wanakuwa na nafasi nzuri za kumtafuta huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana pengine ilipotangazwa hali ya korona hawajaingia katika ule mlango. Mungu nao awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwako ambao umejitoa unasema ya kwamba mimi nitaenda kulingana na ile mikakati imewekwa, mimi nitaenda katika nyumba ya Mungu, nitaenda kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo mambo haitatuogofya, hayo mambo haitatufanya tuogope, ni sababu kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Tuko naye mfariji wa amani, tuko naye Yesu Kristo ambaye ni mfariji wa amani, ambaye alitujua. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anatujua siku ya leo na ambaye anajua hata mbele zetu ni nini kilichoko. Kwa hivyo mimi sitaogopa, niko na mfariji wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hilo ndilo jambo moja ambalo linamtia Mkristo nguvu. Wakati ambao wale hamjui Mungu wanapokutana na mambo magumu, wengine wanachukua kamba wanajinyonga, wengine wanameza tembe wanakufa, wengine wanafanya mambo ambayo inadhuru. Lakini wanaomtumainia Mungu wakati ndio wanasimama na wanasema ya kwamba mimi sitaogopa, nina mfariji wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili tumaini, ni tumaini ambalo liko na uhai, linakusaidia kufika siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Na katika kama kulikuwa na mambo magumu, kama kulikuwa na mambo mazuri, kama mambo imekuwa namna gani, unaweza kufika siku ya kesho, na kesho yake unakuta Mungu amekuandalia mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi nimekutana na watu wengi, unakuta mtu moyo wake umevunjika, moyo wake umesononeka, lakini baada ya kulijua neno lake Mungu, unakuta huyo mtu amefanya kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa kiumbe kipya, anakuwa mtu mwingine tofauti, na anakuwa mtu mwingine wa kumletea utukufu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoishi na tunapokaribia kuvuka mwaka huu, Mungu tu alinisaidia niwakumbushe ya kwamba usiwe umesahau ya kwamba hakujui, anakujua na amekutenga na akakutakaza sababu ya kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe jijue, usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kuvunjika tu moyo na unaisha, lakini endelea kumtumainia Mungu. Na hata katika miaka ijayo hatujui nini kilicho mbele yetu, Mungu anakijua, lakini kwa kumtumainia Mungu na kukaa kwake, hata hiyo miaka tutafaulu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kumaliza mwaka, Mungu anatukumbusha ya kwamba tuendelee kumtumainia, tujifiche kwake, ni sababu anatujua. Kwa hivyo wewe hata kama umewahi kaa mahali fulani na usiambiwe hata watu wanakujua, hata pengine hujai kuwa, hakuna siku moja umekutana na ila hata pengine na ila serikali ama mzee wa kijiji ama chifu wa kweli hakutambui, lakini wacha nikukumbushe ya kwamba kunaye aliye juu mbinguni ambaye anakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mmoja aliye juu mbinguni ambaye anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio uko mahali hapa ni sababu anakujua, alitenga siku ya leo, na ndivyo uko mahali hapa ukiwa na uhai, na sababu ametupatia uhai. Jambo langu tu, Mungu atusaidie tumwishie, na tukimwishia utukufu na sifa zote ni zake, tukingojea kudhihirishwa kwa mwana-kondoo ambaye tutaishi naye milele na milele, tukimfurahia na kumtukuza milele na milele. Mungu wa baraka na awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tu kwa nafasi tu.